Ule ningependa kuita sasa, vile mjuavyo, kila kijiji iko na mzee wake, na hii kijiji sasa ya East Africa tuko na mzee wetu. Ningependa kumwalika Mheshimiwa Rais wa Uganda, His Excellency Yoweri Kaguta Museveni.
Your Excellency Uhuru Kenyatta, the President of the Republic of Kenya, and the First Lady, Their Excellencies, the Heads of State from Africa and the former leaders, na familia ya marehemu Mzee Moi na Wakenya wote na watu wa East Africa. Kwanza nataka kutoa rambirambi kwa niaba ya wenzenu Waganda juu ya kifo cha Mzee Moi, mzee wetu. Please accept our condolences. Kifo kwa binadamu ni lazima. Tofauti iliyopo ni kujibu swala umefariki baada ya kufanya nini. Kama ulifanya mambo ovyo, basi tunakusahau au tunakumbuka kwa mabaya uliyofanya. Kwa Biblia tunamkumbuka Pontio Pilato kwa kunyonga Yesu. Kwa hiyo anaweza kukumbuka kwa mabaya au kwa mazuri. Lakini hapa hasa Afrika, viongozi ni kama daktari. Huweze hapa kwa Afrika ni kama daktari, kama hawezi kugundua ugonjwa wa nchi, hawezi kutibu ugonjwa huo, na nchi itakuwa kwenye matatizo. Kenya imekuwa kwa amani tangu uhuru, hamjapata vita. Mlipata msukosuko kidogo hapa, lakini hiyo ilikuwa mchezo. Sisi waliopata shida ndio tunajua shida ni nini. Kwa hiyo hii inamaanisha kwamba waganga wenu hapa, viongozi wenu waliweza kugundua ugonjwa wa nchi yenu na kuwapa dawa ilikuwa inayofaa. Na mimi nimeshuhudia, nimekuwa hapa hii miaka yote, nimeshuhudia mchango wa viongozi wa Kenya. Mzee Moi pamoja na mzee wetu wa zamani Mzee Kenyatta walikuwa na dawa ilikuwa inaweza kutibu shida za Kenya na shida za East Africa. Dawa ya kwanza, uzalendo ndani ya Kenya. I don't know whether that uzalendo means exactly the same as I understand patriotism. Unakumbuka, nyinyi hamkumbuki, nyinyi watoto wadogo wengi.
Sisi ambao walikuwepo tunajua kulikuwa KADU na KANU, na hivi vyama vilikuwa na msingi ya kila chama. Lakini mmesikia wakati walikuwa wanasema hapa kwamba mwaka 64 Mzee Moi na wale ambao walikuwa kwenye KADU walijiunga na KANU wakafanya chama kimoja. Hiyo inamaanisha walikuwa wameshagundua umuhimu wa umoja, na hiyo ilisaidia kiasi Kenya kubaki na amani kwa miaka hii yote. So hii ni sifa moja ambayo niliona, sifa is the quality. Hii ni sifa moja ambayo niliona kwa Mzee Moi. Sifa ya pili ni roho ya East Africa. Hii najua kwa sababu nilikuwa naongea sana naye kwamba alikuwa anapenda East Africa sana, tena alikuwa anataka East African Federation. Mzee Moi aliniambia, niliongea naye mara nyingi, na sio hiyo peke yake, even emotionally alikuwa ananiuliza mara nyingi kwenda Tororo, kwenda Mbale. Safari moja nilimchukua mpaka Arua kwa maombi yake, kwa sababu kuna hii kanisa yenu hii ya Africa Inland Church. Nilikuwa naona kanisa moja kidogo hapa Kijabe hapa, lakini Mzee Moi aliniomba nimchukue Arua kwa sababu alikuwa amesikia kuna kanisa ya Inland Church huko, na tukaenda mpaka Arua. So even not only politically but even emotionally, you could see that he loved East Africa. Sifa nyingine ni sifa ya reconciliation. Baada ya sisi kuingia kwa serikali kule, wafanya fujo wakaja walikuwa wanamdanganya hapa kwamba tuna si watu wazuri, sio hivi na vile. Unajua, troublemakers are always all over the place. So Mzee Moi akakasirika na sisi, akafunga mpaka, lakini baadaye tukakutana Amungura Primary School in Teso ya Kenya, tukamaliza shida zote. So hii yote niliona sifa nyingine ambayo nilishuhudia mimi mwenyewe: uzalendo, roho ya East Africa na capacity to reconcile even when you have had some differences. I saw this myself. So therefore, when I was invited, I said I would take this opportunity to bring out those three qualities of Mzee Moi, which I saw myself. I didn't hear, nobody told me, I saw for myself. So he has gone, but we who have remained behind should take some of those useful lessons. May the Almighty God rest his soul in eternal peace. Thank you very much.